Ama ya white.
Chagua yako sasa hapo.
Sasa ya white ni gani?
Uone yenye utapata. Moja, si moja ifanyi, imeharibika. Hii ndio earphone zako. Utakuwa unasikiza music. Welcome guys again to African Gulf Adventure. My name is Rick Sam. So guys, leo nilikuwa nimeenda Kisii Town. To mvua imenyesha. Mvua imenyesha sana. Unaona nimenyeshewa? Nimenyeshewa sana. Mvua ilikuwa imenyesha mingi but saa hii imekuwa kidogo. So nilikuwa na some issues Kisii Town. Nilikuwa naenda kushughulikia. Nilimaliza after that ndio nimerudi sasa saa hii ndio nimefika nyumbani. So niko na present hapa hivi. Hii present nilikuwa nimepanga kupea mama simu yangu. Kumpea simu nilikuwa nayo, niko na simu mbili, kuna simu nyingine hapa hivi. So nikikuja nilikuwa nimepanga kumpea hii simu. Nimpatie atumie because yake ilikuwa imeharibika yenye alikuwa anatumia. Nitawaonyesha hiyo yake. So iliharibika, hakuwa na simu nyingine. So nikasema nikikuja nitampea simu, but hakuwa anajua nitampea simu gani. So nikikuja nyumbani from Nairobi, nilikuwa nimemwambia nikifika nyumbani nitampea simu. So nilikuwa nimepanga nimpee hii simu. Hata yeye anajua saa hii naenda naye. So anajua nikienda nitamwachia hii simu. Hata hawezi imagine kwamba nitanunua simu saa hii. So yeye anajua nikienda nitampea hii simu Infinix. But nilifika tao nika change mind because mama amekuwa mzuri sana. Amenilea, ametulea sisi familia yetu hadi tumefika hapa penye tumefika saa hii. So nikasema hana simu, si ni msurprise tu na simu mpya, nisimpee simu yangu because hii simu nimeitumia for 2 years. So nitampea simu mpya. So nikaenda tao, nilikuwa na some issues, so nimenyeshewa, so nilikuwa na some issues, so nilikuwa naenda kufix huko. Nikamaliza after that ndio nikamnunulia simu. So simu iko hapa. Nitawaonyesha, si saa hii, nitawaonyesha after nimempatia tuone reaction yake, so nitawaonyesha. So yeye ajui kama nitanunua simu ama nafanya nini. Yeye anajua nikienda nafaa kwenda usiku. So yeye anajua nikienda nitampea hii simu yenye niko nayo. So yeye ajui kama nimemnunulia simu nyingine mpya. So niliona amenisaidia sana by the way. Si hata kunilea peke yake. Amenisaidia sana. Because nilikuwa na vitu zingine hapa nyumbani nikiwa mbali. Amekuwa akishughulikia, yeye ndiye amekuwa akimanage kila kitu. So nikaona tu ni msurprise tu na simu. At least hata yeye apate simu mpya, hata yeye feel poa. Because hata simu yenye alikuwa nayo alikuwa amepewa na sister yangu mwenye alikuwa ametoka nini Gulf. Akakuja akampea simu nyingine because pia yeye alikuwa na simu mbili. So pia mimi nilikuwa na simu mbili, nilikuwa nataka nimpe yangu. But saa hii nika change mind, nikasema nataka nimnunulie simu yake mpya. So simu iko hapa. Nataka niende nimpatie tuone reaction yake, after that ndio nifungue simu muione. So guys, sasa mama wako kwa nyumba. Sitaki aone hii simu. Nataka niifiche kwanza. Niingishe kwa nyumba and then after that ndio nimuonyeshe. So sitaki aione. Nilikuwa nimenunua hii ni mtungi. Alafu hii ndio simu nilinunua. So nataka niweke hapa juu nione atachagua gani. Tuweke simu maike. Tuiweke ma. Aliera alitoa. Si ndio tuweke hapa ndani. Ikae mzigo. Matumika ile mzee. Nilete simu ingine. Eh, kata.
Si hapana ni mpya. Nifanye aje? Nita change. Niweke hii. Si ndio? Iko sawa. So tumeweka hivi. Mtoto anachagua gani? Takaniona atachagua hii ama atachagua hii. So nataka uniambie nani amekusurprise?
Ni wewe.
Mimi ama umeipewa surprise?
Hmm?
Umeipewa surprise.
Nani?
Wewe.
Eh.
Sawa, fungua basi. Fungua surprise. Hebu guess kwanza ni surprise gani?
Ni simu.
Hebu fungua. Sasa ukifungua hivyo, nataka uchague moja. Yenye unaona ni simu yenye unataka. Ni hii unataka ama ni iko hapa? Ya red ama ya white?
Ya red ama ya white?
Chagua yako sasa hapo.
Sasa ya white ni gani?
Uone yenye utapata. Moja, simu moja haifanyi, imeharibika. Simu moja haifanyi kabisa. Halafu ingine inafanya, ni mpya. Sasa nataka uchague. Yenye unaona ni mpya. Yenye unaona yenye unataka yani. Moja haifanyi hapo. Either hii ama hii haifanyi. Sasa nataka uchague yenye inafanya, yenye unajua ni yenye Yenye umenunuliwa.
Ni gani?
Si uchague yoyote.
Nitajuaje ni gani iko?
Umechagua hiyo. Fungua basi.
Nafungulia wapi?
Polycarp, kuja umfungulie.
Polycarp, nimekuwa nini? Nimekuwa mshamba.
Fungulia.
Nafunguka kutoka hapa.
Fungua basi.
Nimefungua basi.
Washa basi uone kama ni hiyo ama si hiyo. Washa uone kama inawaka. Nilikwambia moja haifanyi, ingine inafanya. Uone kama inawaka ama haifanyi.
Inawaka.
Imewaka. So that's your present.
Thank you.
Hebu onyesha watu hiyo ni box uone ni simu gani.
Ngoja weka hii.
Inaitwa aje? Hebu hiyo simu inaitwa aje? Hebu soma. Inaitwa aje?
Jina iko.
Jina iko hapo.
Hapa juu. Hivi screen ama?
Hakuna jina hapo. Hakuna jina Itel. Angalia kutoka hii side ingine hapo. Hakuna.
Itel iko huko kweli.
Inaitwa Itel, hebu.
Amaisa nitabata. Kipsang. Nimepata
Inaitwa Itel. Screen. So umepata simu mpya. Nilikuwa nataka kupea simu yangu. Na simu hizi yenye natumia ni line moja. So nikaona pia umekuwa mzuri. Umetulinda mpaka tumefika, tumekuwa wakubwa.
Thank you.
So nikaona badala nikupee simu yenye nimetumia 2 years, nikaona wacha nikupee mpya. Yenye ni yako sasa utaanza kutumia. Sasa hii haifanyi. Pia tulikuwa tunataka tutengeneze tukupe, ikakataa. So Mungu alikuwa amesema unataka simu mpya.
Nataka simu mpya. Sio ya wewe.
Hakuwa anataka mzee.
Ndio vizuri.
So hiyo ndio simu yako.
Thank you.
So nitatoa laini hapa nikuwekee. Kuwekea laini yako.
Nilikuwa na laini mbili.
Inawekwa laini. Nilikununulia laini mbili. Laini ya Airtel yani. You know, laini ya Airtel iko kwa simu yangu, nitakuwekea hapo na nikuwekea na simu yako. So zitakuwa mbili.
Asante sana.
Yeah.
Thank you.
Nafaa ambie watu unajua kutumia simu, si ati hujui kutumia. Unajua kutumia simu. Simu ya screen. Si simu ya button. Yeah, so niliona before niende nikupee present.
Thank you.
So that's your present.
Asante.
Hebu fungua hiyo.
Niki Kipsang? Nashindwa. Eh?
Kuna hapo penye wameweka hiyo kitu, nifungulie hapo.
Imefunguka kweli?
Mzuri. Kuja ufungue hii. Imeharibika? Oh. Asante sana.
Mwanza.
Mjukuu, kukaa na mjukuu ndio mzuri. Eh, angako.
Kukua kataa.
Ilikataa. Ilikuwa imechomwa sana.
Ilikuwa mzee.
Lakini sio mzee, ni sasa ya sabuni.
So niliona ni kusurprise simu yako.
Umenisurprise na hii.
Yeah. So this is your present.
Thank you man.
Some iko Airtel ndio hapa, Itel.
Haite.
Itel A18.
Mm.
Ya ilikuwa 5700.
Oh.
Nikakuwekea screen ya 200, screen protector.
Asante sana. Hiyo ni
Kuna nini yake hapa? Yake mlizao hapa.
kabisa.
Kuja mweke. Kuja mweke. Alafu iko na nini yake hapa pia, charger. So hii charger maybe utakuwa unatumia yako peke yako.
Haiwezi kuchaji na hii nyingine.
Hapana, hii haifanani.
Na ile yangu.
Haifanani, hazifanani. Hivyo na kuna earphone.
Sasa na nini mtakuja kunisurprise na nini? Anka amenisurprise.
So I'm the first person.
Ati sasa ni wakati.
Mimi ndio wa kwanza.
Wakosa kwa
Baba Brian alikufa kusurprise nani?
simu.
Alikupa, oh, alikununulianga simu.
Simu sasa mimi.
But sasa simu I'm the first person kukununulia nini, smartphone.
Alininunulia blanketi.
Nimekununulia smartphone mpya. Nimekununulia present ya pesa mingi. Mimi ndio nimenunua present ya pesa mingi sasa. Kama walikununulia. Hii ndio earphone zako. Utakuwa unasikiza music.
Nitakuwa naweka hivi. Naweka ati hivi.
Utakuwa unasikiza music.
Hivi nitaharibu nini simu? Na masikio yangu yataharibika.
Hebu weka. Iko na redio utaweka, hebu.
Nitaigo chaji ya simu, nitaigo chaji.
Kuchaji wewe. So hii ndio simu yake. Simu mpya.
Narekodi mnako mena kaloni.
Si simu mzee. Watu wengine wanasema mna nini? They are clout chasing, but hii ni simu mpya. So atakuwa anatumia. Na ni kadogo. Si kubwa, si mzito.
Ah.
Hii inakutosha.
Very well, asante sana.
So nimekupea present yako sasa.
Thank you.
So pia wewe kama uko na mzazi, mimi kitu naweza kuadvise. Kama ni mtoto mdogo nini unafanya kazi nini na nini, usisahau mzazi. Mzazi amekutoa mbali. It's better at least ununulie mzazi ka kitu. Yaani kitu yenye anaweza feel poa. Umsurprise hivi. Kitu yenye hawezi imagine kama unaweza mnunulia, because of course nikitoka Nai nilimnunulia vitu zingine, but kuna ile kitu unaweza mnunulia mzazi anaweza feel poa. At least hata yeye anafeel ako na watoto. So isikuwe like mzazi ako na watoto and then hamshughuliki mzazi. Mzazi anakaa tu anaumia nini na nini. It's better at least you surprise your parents. Unaonea ka kitu wana feel poa. Kama uko na uwezo wa kununua, kama una uwezo Mungu atakubariki siku nyingine, yeah. So nimenyeshewa by the kwetu inakuwa mbali sana na Kisii town. Ni kama like it's almost 2 kilometers kutoka kwetu mpaka KKT, then upande gari uende Kisii town. So nimenyeshewa kutoka KKT hadi nyumbani because nilikuwa nimekaa huko, nikaona ni kama kamvua kanaisha hivi, then nika decide kwenda nyumbani kwa sababu giza inafika and then I'm supposed to go. I'm supposed to travel, so siwezi kaa huko nikingojea mvua ishe. That's why nika decide kukuja nyumbani, then nijipange pia mimi, alafu vitu zingine zifuate.